Jana siku ya tarehe 29 mwezi wa 12, Alikiba alifunga mwaka, alidondosha show yake ambayo huifanya kila mwaka kwa ajili ya kumaliza mwaka husika, na jana alifanyia pale katika ukumbi wa Club Next Door Arena maeneo ya Oyster Bay, na Creez Favors pamoja na Esco Donald walishuhudia show ile mwanzo mwisho. Bahati mbaya tu ni kwamba Esco aliondoka na maumivu baada ya wajanja kupita na simu yake. Kwanza mzee, uliibiwaje simu yako mwanangu?
Kwanza show ilikuwa ni tamu ya, lakini mazingira ya wizi bwana yalivyokuwa sikutegemea. Ya, sikutegemea. Ilikuwa na shoot. Alikuwa anaimba Kayumba na Alikiba. Walikuwa pamoja kwenye stage wakati huo. Sasa mimi nilikuwa niko nimebase sana kwenye kushoot ile show. Nimemaliza nikampelekea kadi na kamera videographer wetu Simon. Nikamkabidhi kamera na kadi ile kujisearch katika mfuko sikuti. Sasa sijajua jamaa au sijajua ni huyo mtuhumiwa au huyo mwizi aliniibia katika mazingira gani. Pengine wakati na shoot pale ndipo alichomoa. Kuanzia hapo show ilikuwa ngumu sana kwangu yani. Yani so sikutegemea kama pengine wangechomoa, lakini watu walikuja pale wengine wametoa hizo viingilio, lakini wamekuja kwa malengo ya kurudisha viingilio vyao na alifanikiwa jamaa. Yeah, so siri
Labda nitie neno hapo, nitie neno. Bwana, wana SNS, kilichotokea jana by the way ni kinahuzunisha, lakini binafsi mimi nilifurahi, nilinichekesha.
Ulifurahi
haina noma.
Ulichonichekesha ni kitu kimoja. Unajua alikuwa na shoot, mimi nilikuwa shoot mambo ya Instagram napandisha. Sasa wote tuko pale, kwa kila mtu alikuwa, hakuna mtu kusema na backup mwenzake. Kilichotokea baada ya kuibiwa, mimi nimerudi, kaja kunitafuta, kanitafuta kanipata. Bwana Chris, nimeibiwa. Kama umeibiwa nini? Muda huo sasa amemkabidhi Simoni kamera, Simoni kaenda kushoot karudi, inabidi alinde la PC pale na simu zilikuwa pale, simu zingine zenye bando ambazo tunatumia kupandisha story. Umeona, ndio nimeibiwa, hebu twende. Sasa kadata kasahau kama kuna vitu pale vilikuwa vilindwe, tukatafute simu, tukatafute simu. Alafu alichokuja kuniua zaidi ananiambia, "Da, mimi sikujua kama kuna wezi." Nikamwambia wewe, watu wa Kariakoo wamekuja humu hapo wengi, wameingia na mabango Team Kiba na nini.
Unajua ile show ilivyo mazingira yani nini.
Huwezi ukajiachia hivyo, lazima uchukue tahadhari. So by then nilimpa pole, tulijaribu kufanya jitihada.
Hapo kafurahi hivi.
No. Siwezi nikafurahi wakati ni kitu kibaya zaidi, ushaelewa. So ilikuwa ni hivyo, but it was so fun, lakini naumiza.
Sio, pole sana mzee. Sasa Esco na Chris wanatupa kidogo at least kutujengea picha wale ambao hatukwenda pale, show ilikuwaje, mambo yalikuwaje, vitu vikubwa ambavyo vilitokea katika show nzima. So wamepanga kutueleza, kutufafanulia zaidi. Hebu jamani tuelezeni sasa mambo yalikuwaje yani.
Kabla ya yani Chris hujatupa kidogo hizo mambo. Mimi nizungumzie katika issue nzima ya ulinzi. Umeona pale mlangoni wakati unaingia, jamaa walikuwa wako makini, sijapata kuona. Yaani unajulikana, haujulikani, hauna ticket hauingii ndani. Kama ni media hauna ile badge ambayo unafunga kwenye mkono hapo, yani hauingii. So nimependa sana ulinzi wao. Ukija na begi pale unakaguliwa, unatoa kila kitu. Umeona? Kwa hiyo waliingia watu ambao wastaarabu, umeona? Hakuna mtu ambaye labda aliingia na labda silaha yoyote au nini. Ulinzi ulikuwa ni mzuri mlangoni. Umeona? Mlangoni ulinzi ulikuwa ni mzuri sana, lakini ndani kidogo hiyo ni binafsi watu wenyewe. Lakini nje nimependa sana the way security ya pale ilivyokuwa na vitu kama hivyo yani ilikuwa poa sana. Nimependa yani.
Alright, bwana, siku ya jana ametokea matukio mengi sana na nikawa nimearrange baadhi ya vitu vichache hapa ambavyo siku ya jana tumevishuhudia pale. Nadhani wengi tulikuwa tumezoea kuona Alikiba akitumia ile yo kama ndo saini yake na ilikuwa maarufu sana. Umeona, lakini imekufa rasmi jana na ye baba ndo saini rasmi ya Ali, kwa sababu amesema kwamba mashabiki ameona ile pale alikuwa anashindwa sana kuitamka, na kweli jana imedhihirika kwamba ye baba ni kama ni slogan au nini, kisani ambacho kimewakaa sana watu. Mashabiki wameanza kuimba tangia nje kwenye green carpet.
Yeah.
Hawajaingia ndani, kuna walikuwa mashabiki hivyo wanapiga picha. No, kwa ilikuwa ni green carpet, so red carpet. So mashabiki walianza kutembea nayo hata kabla ya show.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa na vibe ilianzia nje mapema kabisa, Team Kiba na nini. Alafu kilicho ni surprise zaidi ni kuona watu wamesupport bwana. Sio tu kuja kununua ticket, lakini mtu anakuja amevaa kofia ya King Kiba na t-shirt King Kiba.
T-shirt, bango.
Umeona? Wengine na mabango na vitu kama hivyo. So ilikuwa ni show mbali tuna wapenzi wa muziki kuja kuhudhuria, lakini wale diehard fans wa Alikiba wote walikuwa jana pale Next Door Arena. Lakini I hope tutakuja kuongea baadhi ya mambo mengine makubwa ambayo yalitokea siku ya jana. Labda Esco na chochote cha kusema.
Yeah, naongezea hapo kwenye ye baba. Yaani ilikuwa Alikiba akiongea, jamani ye. Wale mashabiki waitikia, ye baba. Leo hapa show mwanzo mwisho. Ye baba. Yaani ilikuwa kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho, ile hii kauli mbiu mpya ya Alikiba ilikuwa ikitumika sana, yani mwanzo mpaka msemo mpya wa Alikiba wa ye baba. Nadhani sasa hivi ndo mashabiki wa Kiba, Team Kiba wote ndio kauli mbiu yao kubwa sana kwa sasa. Yeah.
Okay. Kitu kingine ambacho kilitokea siku ya jana ni watu walitegemea labda Ommy Dimpoz atakuwepo. Na kuna muda Alikiba aliambia bwana Ommy hayupo, watu hawakutaka kukubali. Yaani ilikuwa ni ngumu, imetumika kama dakika 10 hivi.
Kuamini.
Alikiba amesimama ashindwa, anajua zile jamani hayupo, yupo tuletee, hayupo, yupo tuletee, mlete. Sasa muda kilichokuja kutokea DJ Scratch Designer, kwa sababu ndio alikuwa DJ wake siku ya jana, akawa anapiga ngoma za Ommy. Sasa ile ikawaaminisha watu kwamba Ommy yupo, labda anataka kupandisha toka surprise. So ilikuwa kuna tension ilitokea hapo, watu wakaanza kuita Ommy, wanaimba Ommy, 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 unajua zile. So lakini mwisho wa siku Ali aliomba kwamba watu waendelee kumwombea Ommy Dimpoz kwa sababu bado anaumwa. Na kama unakumbuka mwanzoni kabisa Alikiba alisema kwamba Mofaya haitaingia sokoni mpaka Ommy apone, lakini nimestaajabu jana kuona ameingiza kwenye market, labda akaona muda unakuwa unaenda zaidi na Ommy kidogo hali yake bado hajatengamaa, so hivyo ameamua tu kuforce mambo yaendelee kwenda. Lakini labda kitu kingine kabla sijakurudishia mic Esco, jana kitu ni surprise, kitu kingine ni bidhaa ya Mofaya. Umeona? Jana Mofaya imeuzwa pale, mbali na watu kupewa waliokuwa na ticket, lakini vile vile ilikuwa inauzwa kwa shilingi 5,000, unapata ile chupa yako ya Mofaya safi kabisa. Na of course mimi na ndugu yangu Esco tuliitumia, ni nzuri na taste fulani vya amazing, ni kinywaji cha energy kinakupa nguvu. That's why tulikuwa na energy ya kutosha mpaka leo hatujalala mimi na ndugu yangu, na sasa hivi hatusikia hata usingizi, unajua zile.
Mpaka dakika hii.
So yeah, we good. Na hivyo ingawa uliibiwa simu, energy vile vile inaweza kuwa ilikuponza.
Imenisaidia kidogo.
Au sio? Lakini kitu kingine kizuri ambacho kilinipendeza ni baada ya kuona watu tu hawakuishia kununua zile kunywa ndani, watu walinunua cartons wakaondoka nazo, kuna nazo majumbani.
Imenisaidia kidogo. Unaona
So unaweza kuona mashabiki walikuja tu kumsupport Kiba kwa kucheza, kuimba na nini na kunywa, lakini vile vile waliweza kuondoka. Mofaya zilisha pale zote pale Next Door Arena.
ya kuhusu biashara ya kuuza Mofaya siku ya jana. Nimependa pia kuona perfume za FA, yani ulikuwa ukiingia tu pale mwanzoni ziko pale nyingi, yani umeona.
Yeah, fine.
Kwa hiyo jana tuliona wasanii wakiuza bidhaa zao kwenye show ile. Kwa hiyo usiku wa Alikiba ulikuwa na vitu vikubwa pia hata kwa FA aliuza perfume zake na vitu kama hivyo.
Yeah, na unakumbuka uliingia Next Door Arena nikakwambia unasikia mimi yake ninayo by the way, ile Fine by Falsafa ninayo na naitumia, so harufu yake naijua. Nilivyoingia tu unajua ukumbi mzima una smell ile Fine by, yani hiyo ni serious na nakwambia. Ukumbi mzima una smell, ukikutana na wadada unapishana nao wana smell ile Fine by Falsafa. So unaweza kaona ni yani naweza kusema FA ikapiga bao moja kubwa sana sana sana.
Sana sana.
Jana unaingia unakutana nao mlangoni unaingia. So watu maybe walipulizia getini nini wakawa wameingia. So hivyo ilikuwa na vibe, harufu fulani vya amazing.
Na FA alipokuwa na perform, kuna shabiki mmoja alikuwa akipulizia, anampulizia pale pale chini, yani mwanzo mwisho, yani anapuliza ile perfume, yeah.
Safi. Lakini kitu kingine ambacho kilikuja kusurprise watu ni baada ya watu kuomba wimbo wa Kadogo kurudiwa zaidi ya mara tatu. Walitaka kurudia mara nne, Kiba ikabidi aombe radhi mashabiki, jamani nina show Mombasa afu ni usiku na nini, kwa hiyo inabidi niondoke. Lakini wimbo wa Kadogo ulishika sana, ni wimbo ambao ulirudiwa zaidi ya mara tatu. Watu wanataka uendelee kurudiwa na wanapopenda ni pale pale.
Ye baba.
Ye baba.
Yani hiyo sehemu ile Akiba naimba alafu ye baba, watu pale walikuwa wanapasubiria kwa hamu sana. Walikuwa na ambacho mimi nimeshangaa mashabiki, Alikiba jana hakuwa na kazi kubwa sana ya kuimba, yani yeye peke yake. Umeona, alikuwa akimsaidia mwanzo mpaka mwisho wa nyimbo. Na hiyo nyimbo ya Kadogo sidhani kama mule ukumbini kuna mtu ambaye alikuwa haijui.
Yeah, sure.
Sidhani, yani aliimba na mashabiki mwanzo mwisho. Ni nyimbo kubwa sana bila
Unawazungumzaje Kings Music?
wale sio siri. Unajua kipindi mwanzoni Akiba anasema anakuja na wasanii wake.
Wadau wa muziki hata mashabiki hawakutegemea kama kina Kill, kina Chidi au kina Kaituga wangekuwa hivi ambavyo sasa wapo. Wale jamaa wafanya surprise kubwa sana na so siri wanakubalika. Umeona wale vijana wa Kiba wanakubalika ile yenyewe. Na kwa mfano nyimbo ya Masozi. Nyimbo ya Masozi hata miezi miwili haina ile. Umeona, lakini utaona verse za na nani ya Kaituga, Chidi, watu wanaimba mwanzo mwisho.
Kaituga.
Nani huyu Kaituga? Alikuwa mwenye amini kama vile wewe ukimwangalia kabisa mbaya yani anashangaa yani ni kweli au vipi, lakini ndivyo hivyo.
Yeah. Alikuwa shock.
Kiba ameweza kuwasaidia vijana kufika pale.
Okay, lakini yote katika yote kwa kuna surprise ya Aslay. Of course unajua Aslay ni msanii mkubwa, lakini hakuwa mentioned kwamba ataperform siku ya jana, lakini tulikuwa surprised kumwona anapanda kwenye stage kama surprise. Lakini vile vile Kayumba, watu wengi walijua kumpandisha Kayumba kwenye show ya Alikiba. Wanaofahamu Kayumba, wanaomsupport sana ni watu ambao wanafanya kazi na Wasafi kwa asilimia kubwa, ushaona. Kama unakumbuka kipindi anashinda BSS alikabidhiwa kwa Tip Top, Tip Top ambao kina manager na kina Babu Tale na watu wengine ambao ni wafanyakazi wa WCB. Lakini siku ya jana Alikiba akampandisha na akafanya performance na ilikuwa poa sana.
Yeah, mimi pia sikutegemea kama Aslay angepanda kwa sababu katika list ya wasanii ambao walitajwa before hakuwepo. Lakini pia ukimwacha Aslay alipanda nani, Papii Kocha. Umeona, ilikuwa ni surprise pia, na kwa sababu kwenye list pia mwanzoni hakuwepo na amefanya poa nyimbo ya Sea ile na nyimbo nyingine ambazo aliimba jana live band. Alafu kikubwa sasa ambacho kilitokea jana kizuri, waliimba live. Umeona, waliimba live na ni muziki ambao kiukweli ukiusikiliza hapa hapa na kuana unakuwa na enjoy na haujutii kutoa kiingilio kuja kuangalia show.
Bila kusahau jana kulikuwa kuna maua mengi sana jana Next Door Arena.
Yaani unamaanisha nini?
Keki za taifa zilimwagika sana jana.
Yeah, ni kweli na nimegundua kitu kimoja, show za namna hii basi ndo utapata nafasi ya kuwaona warembo wazuri. Kiukweli Mwenyezi Mungu ametujalia sana hapa Tanzania kuwa na warembo wazuri sana. Jana na ndugu yangu hapa Chris kwenye green carpet tumekaa pale tunasubiria kufanya mahojiano na baadhi ya wasanii na wadau wa music. Kiukweli tulishangaa kuona mabinti wale vioni kabisa maua ambayo kiukweli Mwenyezi Mungu amewajalia.
Kiufupi 255 we are blessed mwanangu. Yaani kwa tulichokiona jana, zile keki zilizomwagika siku ya jana, mimi sikutegemea kwa sababu yeah, visu vya hatari kabisa unajua siku ya jana.
Kweli.
Kwa hiyo ilikuwa poa sana. Yaani hata kama ulikuwa uwezi kuenjoy muziki, kuna muda wa vibe umekukata, ugeuke hivi, ukigeuka VIPs, ukiangalia kwa kawaida, basi moyo wako unafarijika, mambo yanakuwa fresh.
Mimi ni labda nitoe ushauri tu kwa au nipendekezo kwa wasanii basi kufanya show za namna ile. Yaani zinakuwa mbali na show tu, hata macho pia, hata akili inakuwa nafurahi kuona watu namna fulani.
Kwa unatamani vibe la jana lirudi au sio?
Iliendelee tena kuona vitu kama hivyo.
Yeah, so issue ndio ilivyokuwa. Ni kiufupi kilichotokea jana siku ya jana ndio hivyo ilivyokuwa. Show ilikuwa kali na kubwa, ingawa kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa mitandaoni, ila kama kwa mtu ulihudhuria siku ya jana, nadhani utakuwa ume experience kitu fulani hivi ambacho ni tofauti sana.
Yep. Maneno gani?
Kwamba watu wana show mbaya sio na nini, watu wakaanza kuleta utimu na nini, kwa vitu kama hivyo. Kuna watu wengine sasa, oh, sasa hivi sisi tupo Komoro, unajua zile wanazungumzia show ya Diamond.
Yeah.
Okay.
Niliona vitu kama hivyo.
Show haikuwa mbaya.
Yeah.
Yeah, na VIP ilikuwa imejaa. Ilikuwa imejaa yani full. Na kiingilio ni kwa laki ngapi? Ni 400,000 kama sijakosea.
The peace.
Meza moja.
Meza moja, lakini ilikuwa imejaa vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa kuna baadhi ya watu walikuwa wana hamu ya kuona hizi show za wasanii, lakini mtu hawezi kumpeleka labda kawe pale ukawe mtu kama yule akaingia kuangalia vitu kama hivyo. Lakini show kama hizi watu wanaingia.
Yeah.
Ndio maana mimi nikaamini kwamba hakuna waizi mle ndani, nikawa free kabisa kwa sababu ya aina ya show ambayo ilikuwa imesetiwa yani.
Aha. Lakini usisahau vile vile tulikuwa tumemtaja miongoni mwa wadada ambao unaweza kusema ni maboss lady kutokea Bongo, Flaviana Matata alikuwepo naye, ukiacha mastaa wengine wengi ambao walihudhuria siku ya jana.
Yeah, alikuwa Flaviana.
Yeah. So ilikuwa ni hivyo.
Mm-hmm. Yes, umewasikia wenyewe Esco pamoja na Creez Favors wakikueleza kile ambacho kimetokea jana katika show ya Funga Mwaka ya Alikiba. Kama ulikuwa na hamu sana ya kusikia, kama umesikia maneno tofauti, hawa walikuwepo wenyewe wameshuhudia. Kwa hiyo hicho ambacho wamekisema ndicho kilichotokea. Tupia komenti yako na subscribe kama kawaida, kama hujafanya hivyo, ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.